Mpaka mdogo wake.
Kaka. Mina, naomba uniambie ukweli. Kitu gani kinaendelea hapa ndani?
Mke wangu nishakwambia.
Nyamaza!
Mama. Mama.
Karibu.
Ah, mdogo wangu mimi.
We dada vipi?
Mambo.
Ah,
Mbona wazawaza sana? Shida nini? Mbona una furaha jamani? Vipi, mbona kama unawazawaza, ni kuna changamoto unapitia hivi?
nyumbani kwetu kaja mgeni.
Yaani mgeni rafiki yako, ndugu yako, yani sijakuelewa ni unamaanisha nini?
Huyo mgeni ni kaka yetu ambaye ni kaka yetu mkubwa, kwa anaishi kwa kijijini upande wa baba yake. Yes, kwa hiyo kaja, lakini ndio hivyo yani kaja.
Ujue sijakuelewa ni kwamba huyo ndugu yako ndo anakufanya uwe katika hali hapa.
Babe, kaja na begi ya nguo kabisa.
Go to the point. Yaani ndugu yako ndo anakufanya upo hivyo, yani kaja na begi, yani sijakuelewa. Hemu nenda street.
Babe, lakini si unaelewa kuwa mjini ni mwendo wa budget. Ule mchele pale mbaki kilo 5. Alafu kaja na begi yake ya nguo. Alafu isitoshe hajulikani ni anaondoka leo wala kesho wala baadaye. Isitoshe ni anakula.
Yaani ujue bila hata kuzunguka zunguka, wewe una tabia za uchoyo uchoyo, mpenzi wangu.
Hapana baby. Asubuhi anamaliza kilo 1. Tena anapenda ubwabwa kuliko kitu kingine. Mchana kilo 1, usiku kilo 1. Sijali afiki.
Yaani hapo kinachokuanzisha ni chakula tu, yani kwamba mgeni ameongezeka, ni ile swala unavyokulaga utakula yani kama unavyokula siku zote, au sio? Ujue chakula anyimwe mtu, yani mtu akiwa anakula mwache yale. Tuachane na hizo habari za nyumbani kwenu, mimi hainihusu. Afu tuliongea kwamba unakuja nyumbani, afu nimekaa nimekusubiri hautokei, inakuwaje?
Okay. Anyway, Najua tamalizana na dada nyumbani kuhusu mgeni. Haiwezekani kabisa swala la kubaki pale na kumaliza ule mchele baada ya kutumia mwezi mzima, yeye wiki moja uliishe. Swala la uongo.
Unajua mimi sikuelewi, yani unaingiza lugha gonga nani? Tumeshatoka kwenye swala la kaka yako.
Okay, fine. Tuondoke.
Acha kuwa hivyo. Unajua mimi nakupenda, afu unapokuwa na mawazo mawazo unakuwa unafeli unajua.
Hivi dada,
Niambie mdogo wangu.
toka kaka Nasari kafika hapa nyumbani, unaonaje maisha yetu au unaionaje furaha?
Mimi na mdogo wangu, mimi najua hupendezwi kabisa na kaka Nasari kukaa hapa. Sijui ametokea wapi, sijui ni kijijini, sijui ni wapi, anajua mwenyewe na Mungu wake. Lakini hatuwezi tukamfukuza kama umbwa. Kumbuka yule ni kaka yetu. Mimi mwenyewe pia sipendezwi kabisa na kaka Nasari kukaa hapa. Lakini sasa nikalala tu nikamka, ondoka ondoka ondoka, huo ni uongo. Mina, hatuna baba, hatuna mama. Sengine nikimwangalia naona kasimama kama baba, nikimwangalia tena naona kasimama kama mama.
Lakini dada, unasema umpende wakati juzi umeona kabisa bakuli lake unamjazia miubwabwa tele, unamjazia wa nini?
Hilo najua ndo tatizo lako, maana unapenda sana wali na maharage mdogo wangu. Usijali, mimi si eti nampenda kaka Nasari akae hapa, pia mimi simpendi. Kwa kivyovyote vile lazima ataondoka na kuwa na amani. Kitu chengine ambacho wewe hukijui, shemeji yako pia hampendi, yaani hampendi kabisa, anang'ang'ana aondoke mpaka sasa hivi. Kwa hiyo tuwe na subra, na mimi nina imani ataondoka.
Hapo saizi sawa. Kama shemeji kaliingilia hili kati, najua kabisa ataondoka.
Ndio.
Alafu yani mkijitafuta wote idea zenu, plani zenu za kumtoa mkashindwa. Mkashindwa. Niachie mimi.
Mimi nakujua wewe cha ukorofi wewe. Hai kushinda shemeji yako, sawa? Wewe usijali, ataondoka tumboni, sawa? Haya basi.
Sawa basi, ngoja nikaongeze kaa jikoni.
Hai jamani, hayo maharage leo sijui utayapikaje na kuona tu unavyojikatakata vidole.
Na namsubiri hapa akikuja.
Mdogo wangu huyu kwa kupenda wali na maharage nyie. Ah! Da. Kiukweli Mwenyezi Mungu nahitaji msaada wako katika hili, maana sielewi nianzie wapi. Mdogo wangu Mina hampendi kaka yake, ambaye pia ni kaka yangu na mimi. Mume wangu pia hampendi kaka yangu mimi Nasari. Mume wangu, mbona ondoka haraka haraka hivyo jamani?
Najua nimeshachelewa eh?
Naona pia. Sasa vipi ile swala langu la ile hela ambayo nilikwambia?
Nilishasahau kabisa. Okay, lakini tutaonana jioni. Lakini pia hata mimi nilisahau swala la kuishi na kaka yako humu ndani. Hapana. Silihitaji. Naomba tu kaka yako aondoke.
Laki mume wangu, ni kweli unachokisema, lakini kumbuka huyu ni kaka yetu sisi, tena mkubwa. Hivyo basi sio kirahisi rahisi tu kumwambia toka toka toka, utakuwa ni uongo. Lazima nitumie akili zaidi na busara ili kaka kutoka hapa ndani, sio rahisi.
Sasa iko hivi, nasimama kama mume sasa, iwe anaondoka isiwe anaondoka, mimi nakwenda kazini, ili swala lifanyie kazi. Nimemaliza.
Yaani nitumie busara zaidi kuliko siku zote, kwa sababu nikisema na mimi nimkatae kaka yangu nitakuwa sitendi haki.
Na siku zote damu ni nzito kuliko maji, lakini hakuna mwanzo usiokuwa na mwisho na hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Na imani Mungu katika hili utasimama na mimi tu.
Ah, shemeji.
Naona umetoka sokoni Mina.
Hey, shem, nimetoka sokoni hapa kuangalia mboga mboga, si unajua?
Sawa sawa. Tuache hayo. Imekuwa ni vizuri tumekutana huku. Unajua Mina, kwanza acha nikupe sifa zako. Wewe ni mwanamke mzuri sana. Tofauti na hilo, una shape nzuri, una sura nzuri, una umbo zuri. Limenifanya niweze kutoa hisia zangu kwako. Sijui unanielewa. Alafu kitu kingine, mwanaume yoyote lijali hawezi kukosa hili. Hasa mimi. Mina, nakupenda sana. Nafasi hii nadhani hata Mungu mwenyewe ameweka tiki, na ndio maana akakutoa ulikotoka ukaja hapa. Mimi kuwa na dada yako ni vitu viwili tofauti. Wewe mwenyewe unaniona. Hebu niangalie juu mpaka chini. Sifananii kuwa na dada yako. Mimi nafanania kuwa na wewe. Sijui unanielewa? Ukiangalia duniani nimebaki peke yangu, handsome boy peke yangu, hakuna hata mmoja aliyebaki. Peke yangu.
Umemaliza? Hivyo mwanaume una akili kweli?
Akili ninazo, na ndio maana nikakufuata huku, siongelea na wewe nyumbani, ni huku.
Naomba unisikilize vizuri wewe mwanaume mkosa haya. Ni umetoka huko uliko, umeingia katika nyumba yetu kwa ajili ya kutuharibia.
Si kama nakuharibia. Mimi sikuharibii. Zaidi zaidi naendelea kutengeneza kitu ambacho kimepangwa na Mungu. Mimi nataka nikuoe. Ujue ndoa ni furaha kwa Mungu na ni furaha kwako pia. Hii mimi sikuharibii maisha, nakutengenezea maisha. Sijui umenielewa? Yaani hicho natakiwa utambue kwamba katika watu ambao wamekuonea huruma wa kwanza ni mimi pia, kwa sababu ninakupenda kwa dhati, mimi nina upendo wa kwako kwa dhati, na ndio maana nikaamua kwanza mwangalia dadako jinsi alivyo. Mwenyewe amekondeana kondeana kama wale samaki wa baharini wale wembamba wembamba, sio anaitwaje wale. Umeona alivyokondeana? Sasa at least nikaa na wewe, angalia. Shape inalipa. Hata nikitembea na wewe barabarani, najidai najua niko na mpenzi wangu.
Nisikilize.
Umeona?
Kwanza sikutaki. Alafu pili, naomba hizi mada ziishie hapa hapa. Si umenielewa? Tatu, pia huna hadhi ya kuwa na mimi. Kuwa na dada huyo huyo. Si umenielewa? Kama lengo lako ni kutaka kula kuku na mayai yake, hapa umefeli. Si umenielewa? Katunge plan B. Hii A imekufelisha. Mwanaume gani wewe? Unashindwa hata kujielewa.
Hicho ndio kitu ambacho mimi nakipenda, kwa sababu siku zote naambiwaga mwanamke akikubali leo leo ni huyo ni maharage ya Mbeya. Lakini sasa wewe unajua raha ya mwanamke ukiwa unamtongoza akuzungushe zungushe. Napenda, najua utakuwa ni wa kwangu tu. Wewe umeandikiwa kuwa na mimi.
Okay. Sasa nisikilize. Jiangalie mwanaume. Naomba iwe stop, iwe mwisho leo. Tena usinifuatilie kabisa. Shenzi mkubwa.
Hey, babe, mambo mzima?
Poa vipi? Niko poa.
Basi mzangu uishike. Sasa
Unazingua bwana.
mimi nachozingua ni nini?
Kila siku umalizi matatizo yako, kila siku umalizi matatizo yako. Pia mimi na matatizo, nimwambie nani kama sio wewe?
Mbona uelewe? Mimi si nikwambia sina mchongo sasa hivi nipo home.
Sasa wewe unakaaje tu? Kila siku nikikwambia hichi sina, nikikwambia hichi sina, tutafika kweli kwa staili hiyo?
Hebu jaribu kunielewa, ndio nipo katika harakati za kutafuta.
Sio kwamba sikuelewi unachokiongea, lakini we kila siku unazunguka tu unazunguka, hutafuti hata cha kufanya. Kweli mimi naishije? Kila siku huna mishe, kila siku huna mishe, tunaishije?
Mimi nakuahidi, yani ipo siku moja utafurahi ujue.
Bwana nimechoka.
Nivumilie, mimi nakwambia.
Nimechoka. Ah, nimechoka. Yaani kila siku nikuvumilie, kila siku nikuvumilie mpaka lini?
Kweli. Yaani nivumilie, mimi nakuahidi siku moja. Ili ujue, mjaribu kunielewa ujue harakati zangu mimi sasa hivi zimeyumba, sielewi ujue mwenzako. Sikiliza. Mimi nakuahidi.
Bwana nimechoka, nimechoka.
Kuna siku moja.
Yaani kila siku maneno yako ndo hayo hayo, nimechoka.
Naomba nisikilize. Naomba uniamini. Niangalie. Si unanipenda?
Ndio.
Unaniamini? Kuna siku moja mimi nakuahidi utakuja kufurahi sana katika maisha.
Ah, bwana nimechoka, kila siku ndo maneno yako.
Kweli.
Bwana nimechoka bwana.
Naomba ujitahidi kunivumilia.
Ah, maneno.
Wewe unampenda, wewe unampenda dadangu.
Baby, achana nao mshamba mmoja tu.